Yesu asifiwe. Siwezi kuyarudia yote, ila ninataka kusema tu hiyo mtasari wake. Tukaingia kwenye kipengele cha pili, tukasema hivi, ni lazima uwe mwombaji. Kwenye safari hii Yesu akiwa ndani yako, lazima uwe mwombaji. Tukasema kwa nini tuombe? Ni agizo la Kristo. Akasema ombeni nanyi mtapewa. Tukasoma ile Mathayo 7:7. Tukasema Yesu ameagiza, sio hiari, ni lazima uombe. Yesu anaweza akakuona wewe unaendelea na shida, hawezi. Yesu tulisema sio jambazi, anatamani wewe umwite ili afanye. Ukinyamaza na shida yake na shida yako, na yeye ananyamaza. Jambo lingine la tatu tukasema hivi, ni lazima uwe na msimamo. Msimamo, tukasema mtu ukisimama pamoja na magumu, lakini lazima usimame kwa Kristo. Tukasoma watu wengi waliosimama. Tukasema akina Daniel, tukasema akina Shadraki, kwamba walisimama mpaka Yesu anapoangalia anasema wana misuli ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukasogea mbele. Jana tukawa tunajifunza. Hivi tumejifunza nini jana? Mliokuwepo? Ushuhuda. Tukasema kanisa la sasa lazima tuwe na ushuhuda. Kila unapopita uwe na ushuhuda. Nikasema mimi ninapokwenda kufanya biashara lazima ushuhuda wangu usomeke. Lazima uwe na ushuhuda mzuri. Unapotembea uwe na ushuhuda. Watu wakushuhudie mema, wasikushuhudie mabaya. Nikasema wanadamu wa sasa hivi anakuwa na ushuhuda mzuri kanisani, lakini nyumbani kwake hana ushuhuda. Hata vyombo havijui kwamba ameokoka, hata viti anavyokalia havijui. Siku moja akiingia mchungaji anasema, hey, kumbe na huyu ni Mkristo. Vyombo vinashangaa, vinaulizana, kumbe mama naye Mkristo, kumbe baba ni Mkristo. Nini? Ushuhuda wako ni mbovu nyumbani. Hata majirani hawajui kwamba wewe ni Mkristo wa Moravian. Wanashangaa tu siku akifika Mkristo na wewe upo umevaa nguo nyeupe. Kumbe na wewe naye ni Mkristo. Tukasema lazima usomeke, lazima ushuhuda wako hata wanapokusingizia, watakapokutazama wamtukuze Mungu. Nikasema kusingiziwa ni lazima, kusingiziwa lazima, hasa wajane. Mchungaji akija tu kwako anaanza kusema ehe, ameingia kwenye nyumba ya mchungaji. Kwa hiyo wajane hawataki huduma, hawataki huduma ya kichungaji. Ehe, mmemwona mchungaji juzi alikuwa kwake, leo alikuwa. Kwa hiyo sije mko wawili mnafarijiana mchana na nani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Tupunge mikono namna hii. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukasema uwe na ushuhuda, hata ungekuwa pembamba usomeke, usomeke. Nikasema hata ukiwa kwenye misiba waseme fulani yupo aombe. Siku moja mimi kulikuwa na sherehe fulani, tulienda kwenye nani? Ukumbini. Siku hizi si wanaendaga ukumbini hata vipaimara. Tukaenda. Sasa nilipofika pale mimi nilichelewa, nikaingia kimya kimya, nikakaa pembeni mwishoni kabisa. Nikakuta MC anasema yuko mtumishi mmoja yuko kule juu, kule chini, aje aombe, aombe sherehe. Nini? Ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda. Mimi nikasema hivi, nikaangalia nikasema, nikawa naangalia na mimi mtu mwingine hivi ni nani yupo? Wanasema we dada, tunaomba utuombee. Tunapoanza, alafu ninachomshukuru Mungu hazikuwepo pombe. Unajua hata Wakristo wa sasa hivi wanaandaa sherehe na bia zinakuwepo. Mtoto anasumbua, anaacha kuangalia msingi, alifunga ndoa ya namna gani? Nini? Watu walilewa, walipigana, ushuhuda uliharibika, mtoto anaenda kuolewa, ana ushuhuda mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema Mungu atusaidie kutunza ushuhuda wetu. Mungu atusaidie wa Moraviani. Tukasema tunafuta kila ushuhuda mbaya ulionenwa kwa Moraviani.
Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Niliwaambia tunapoanza nikasema ili kongamano hakuna kumwombea mtu. Tunapoombea yani ni ziada, lakini tulisema kila mtu asimame kwa miguu yake kuomba. Maana shida yako wewe ndio unajua. Unajua watoto wako wanaishije, unajua mume wako anaishije, unajua mke wako anaishije, unajua majirani mnaishije. Tukasema leo hili kongamano Alfa na Omega, lazima kila mtu aombe kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia faida ya ushuhuda. Tunaposema kwa nini tung'ang'anie tutunze ushuhuda? Kwa nini tung'ang'anie tuwe na ushuhuda mzuri? Faida ya kwanza. Mko tayari kuisikiliza faida ya kwanza? Faida ya kwanza, ushuhuda ni silaha ya vita. Naomba tusome kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 11. Wakina mama, mmoja wa kina mama, tumetembea hili na neno. Tumetembea mwaka jana na mwaka juzi. Tulikuwa na hiki kichwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome, labda utasema nimeongea kwa akili yangu. Ufunuo 12 na ule mstari wa 11.
Ufunuo 12:11, neno la Mungu linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Bwana Yesu asifiwe. Soma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simamisha mkono wako. Sema nao wakamshinda kwa neno na ushuhuda wao. Kwa hiyo tunaposema ushuhuda ni kitu cha lazima, ni silaha. Ushuhuda wako mzuri utasababisha hata unapoingia kwenye magumu, ushuhuda utakusaidia. Utakusaidia kwenye vita, utakusaidia kwenye mapambano. Kwa mfano, wamesema kisa natembea na fulani. Waliposema kisa natembea na fulani, ushuhuda wangu nilionao utapigana wenyewe kwamba hapa wamemsingizia, hapa ni uongo, hapa wanachafua huduma nini. Ushuhuda unapigana wenyewe. Niliwaambia juzi kwamba mimi kuna kitu walinisemea pale mtaani, mimi sijui, mimi kazi yangu kwenda sokoni, nyumbani, kanisani. Wakanena mambo magumu, baadaye mimi sijui. Baada ya kuonekana aliyeyasema na aliyeyafanya, ndipo akaja balozi kwangu akasema, dada, walisema umefanya mbili tatu, lakini mimi nilikukatalia. Yakawarudi wenyewe. Tunaposema tunza ushuhuda, iko faida. Ushuhuda ni vita, inakusaidia kupigana. Usijitetee wewe, ukutetee ushuhuda wako. Kwa nini unaumia moyoni wakikusema vibaya? Usiumie. Kama hujafanya ushuhuda utafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unashughulika na watu, utaweza kupambana na watu? Watu wana vinywa. Kuna watu wanakuwa kama umeenda memory card, wanaongea asubuhi, mchana, jioni. Wewe tunza ushuhuda ukupiganie. Tunza ushuhuda ukae kwenye vita. Wewe nyamaza kimya. Ushuhuda wetu ndio utapigana wenyewe. Unajieleza. Hata ungekuwa sokoni, ushuhuda ujieleze. Ukiwa nyumbani kwako, ushuhuda ujieleze. Ukiwa unapika chakula, ushuhuda ujieleze. Maana ushuhuda ni silaha kubwa kubwa. Unabisha Yesu alipokuwa anakata roho, mbona wanasema ila kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu? Kumbe walikuwa wanabisha. Lakini ushuhuda uliwasababishia wote kusimamisha mkono kwamba huyu kweli alikuwa mwana wa Mungu. Nini ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni vita, mchungaji. Ni vita. Kwa maana mpaka unautunza ushuhuda ni vita. Umepambana, umeng'ang'ana, umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Mungu. Tunaposema Wamoraviani tunzeni ushuhuda, hata akisema Moraviani ni wachawi, wautazamapo mwenendo wako Nilipata neema, nilikwenda Dar es Salaam, nikakaa pale bichi, tulikuwa na mchungaji mmoja pale, nikasema mchungaji, ila mambo ya Mungu ni ajabu. Akasema kwa nini? Nikasema Musa alinyosha fimbo kama hii bahari afu ikagawanyika. Ilikuwa jambo la kawaida hilo? Kama ni kitu cha, sio kitu cha imani ni nini? Kwa hiyo ushuhuda haujalishi wewe umekaa eneo gani, ushuhuda unagawa tu. Mama, tunza ushuhuda wako iwe silaha baadaye. Tunza ushuhuda ili baadaye waseme hey. Wengine saizi hawakuja. Waambie mwaka huu. Waambie mwaka huu 26, 2026. Ushuhuda ukikaa vizuri, huduma yako itainuka. Itainuka. Niliwaambia juzi, hata kama unaimba sauti ya 10, watu walikuwa wanasema alikuwa wapi huyu mama? Hata ungeimba sauti ya 20, maadamu ushuhuda umetengenezwa, kinachotoka ni upako, sio sauti hizi. Ukisoma Amosi anasema jiondoleeni kelele. Watu wanajipendekeza na sauti nzuri, ushuhuda mbovu, lakini utaimba sauti ya 10, watu watafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Simamisha mkono namna hii, mwambie Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu kongamano hili linanitengeneza jinsi ya kutumia nguvu na upako kwenye ushuhuda. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Mama, silaha ya kwanza ni mwenendo wako wewe. Yaani silaha ya kwanza wewe. Silaha ya kumpiga shetani, silaha ya kwanza ni mwenendo wako. Ni jinsi unavyotembea, ni jinsi unavyoongea. Tena nyakati hizi ninawasihi katika jina la Bwana, msiwe waongeaji. Tumetegewa kila eneo, kila sehemu, watu wanatutazama kuvuruga ushuhuda wetu. Kaa vizuri ndugu yangu, nyakati za hatari, nyakati mbaya hizi, tunza ushuhuda wa kinywa chako, tunza ushuhuda wa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisoma neno moja, sema hivi, hata wanapowasingizia wautazamapo mwenendo wenu wamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu yangu, ushuhuda ni silaha ya vita. Ni silaha ya vita. Wale ndugu zetu wale walipokuwa wanangojea sema hivi, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa ushuhuda wao. Maana yake tuna ushindi ndani ya ushuhuda, tuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti, tunza ushuhuda ili siku anaposema yule binti yuko 1 2 3, ushuhuda usimame useme no, ni silaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, kusingiziwa yani ni kawaida ya mwanadamu. Mwanadamu yani asiposema, wengine wanawashwa kusema. Wanawashwa. Yaani watatafutiza tu. Lakini ukiutunza ushuhuda utapigana wenyewe. Utasimama. Utasema, we yule mama, yule mama umeongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa nini tunatunza ushuhuda? Kwa nini tusiende kama wa mataifa? Faida nyingine, utunze ushuhuda au matendo yako, utapewa mamlaka ya juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunza ushuhuda wako, utapewa mamlaka. Ndani ya ushuhuda kuna mamlaka. Ushuhuda wako hata ukisimama unaenda kukemea pepo, unasema pepo toka. Pepo ni roho, linaangalia ndani, yuko vizuri au hayuko vizuri, ushuhuda wake ni mzuri, matendo yake ni mazuri. Ukisema toka, ule upako unatoka pamoja na matendo mema unayoyatunza. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa mamlaka ya juu sana katikati ya mataifa, katikati ya ndugu zako, katikati ya watu wanaokubeza, utapewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Si wanasema naomba Kinyakyusa, tunza ushuhuda wako. Ndani ya Kinyakyusa kuna upako. Ndani ya Unyakyusa kuna uweza. Mamlaka ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ukikaa na kuwaza, kwa nini tujifunze mambo haya? Kwa sababu Wamoravian ni wengi hawaelewi jamani. Siku moja nikasema hivi, tusiende tu kusema Wamoravian wana Wanahama hama. Saa ingine tutathmini tuliowatangulia sisi tuna mienendo gani? Tuliotangulia kwa hapa Meta hapa, una mwenendo gani? Una ushuhuda gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukitunza ushuhuda utapewa mamlaka kwa wafalme, utapewa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unabisha, si Yusufu alivyotunza ushuhuda pale, hakupewa sasa kwa waziri mkuu? Hakupewa jamani. Sasa mnabobisha kwamba ukitunza ushuhuda hautakuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mama, tunza ushuhuda upewe mamlaka ya juu. Kumbe kuna mamlaka ya chini, tunaishi chini, mamlaka ya chini. Lazima ukiwa umetunza ushuhuda wako, kila unapotembea wewe utaamrisha vitu, utaviamrisha. Nilisema juzi kwamba hivi ni mwaka wa kurudishiwa vitu vyetu, ni mwaka wa kurudishiwa, ambapo nikasema hivi tukikaa vizuri na Mungu, zile shida na dhiki zinaondolewa, tunarudishiwa vya kwetu. Tunanyang'anywa vitu gani? Mama, tunza ushuhuda, upewe mamlaka ili unyang'anye kwa adui. Nimewaambia juzi kwamba hivi mimi nilikuwa nasema neno, nikasema hivi tutanyang'anya utajiri wa mataifa utakuwa wa kwetu. Utajiri vyote vilivyo kule tutavinyang'anya. Heshima ambao wanatudharau sisi wa Kristo, mwaka 2026 tunaenda kuchukua. Tunachukua vitu vyetu, tunachukua mamlaka, tunayasogeza mamlaka. Ni wakati wa kurudi kwa Mungu. Tunza ushuhuda wako, utakuwa juu, watu watakushangaa. Wewe kama mama unasema nini wewe? Mbona kembamba kembamba? Sema mamlaka ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Sema mamlaka. Hivyo umewahi jiuliza, unafika kwa trafiki, katrafiki kadogo kama mtoto wangu sijui yupo hapa, kadogo, lakini kanafanya nini tu? Gari masantera yote nini? Hawaangalii umri, wanaangalia mamlaka ya kofia, mamlaka. Kwa hiyo utakuwa juu sana. Shetani anaangalia mamlaka ulionayo, ndio maana anatuburuza, hatujui kuyatumia. Tunza ushuhuda. Maana kitu cha kwanza, hata ukiokoka, hata ukiwa Yesu anaokoa, watu wanaangalia matendo. Angalia matendo. Huyu amesema ameokoka, tutaangalia matendo. Si niliwaambia jamani? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka nimalizie ushuhuda wa jana? Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mimi waliokoka wote kanisani. Nikasema mimi siokoki ng'o. Hata mngesema wakutage tu nimeokoka. Afu jamani, maskini ndio tu wabishi. Sawa na watu wa Kyela, anatoka kwenye kajumba hivi lakini akapelele mpaka kuno. Ili kuifuna kaketa hapo kufuma. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia nyumba anayotoka. Lakini mtu wa Kyela sasa so kora na ngine leo. Wala kiana kiana. Yaani ni watu wanajisikia. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie hivi, wakati wameokoka safu nzima ile ya viongozi wetu wakaanza mmoja mmoja. Ndio nikasema hivi, nilipopelekwa kule eneo lile la kunionyesha bonde la watu wanaoabudu walio watakatifu, niliporudishwa, nikarudishwa, nikakaa kama mwezi sijaokoka. Mchungaji anatembea.